Kudurusu mtandao kwa kutumia simu ya mkononi imekuwa jambo la kawaida kwa watu wengi barani Afrika. Soko linakuwa. Idadi ya watu wanaomiliki simu janja, yaani smartphone, sasa imefika asilimia 34 na inatarajiwa kuongezeka maradufu na kufikia asilimia 67 mwaka 2025. Duniani kote, Afrika ndio mzalishaji mkubwa zaidi wa kobalti, madini ambayo huwa kiungo kikuu katika utengenezaji wa bidhaa za kielektroniki. Hata hivyo, Waafrika walioko katika soko la uundaji wa simu ni wachache mno. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2019, makampuni matatu ya bara Asia, yaani Huawei, Samsung na Transsion yalitawala soko la Afrika kwa kuchukua asilimia 75. Kati yao, kampuni la Transsion kutoka Uchina ambalo halijulikani sana ndilo linaloongoza kwa simu zake aina tatu, Tecno, Infinix na Itel, na ilichukua zaidi ya asilimia 33 ya soko nzima.
Absolument rien. Tous les composants.
Afrika itengeneze chochote. Hata kama taifa la DRC Congo ndo mzalishaji mkubwa wa kobalti, jirani yake Rwanda huagiza bidhaa ghali kutoka Uchina. Kuna matatizo mawili: serikali haiungi mkono uvumbuzi wa kidijitali na pia sekta ya kibinafsi haijastawi. Wadau katika sekta ya dijitali wanatambuliwa, lakini hawawezi kupata msaada bila kupitia kwa serikali ambayo haina maono kuhusu ukuzaji wa sekta ya kidijitali Afrika.
Mmoja wa Waafrika wachache waliojitosa kwenye sekta hii mapema ni mjasiriamali Veron Mankou kutoka Kongo. Katika mwaka 2012 aligundua uwezo wa kutengenezea bidhaa za kielektroniki hapa barani, lakini changamoto zilikuwa nyingi na alilazimika kusitisha uzalishaji mnamo mwaka 2017.
C'est pas facile.
Kabla ya wafanyakazi kujiunga nami, iwe ni China ama hapa DRC, nilikuwa peke yangu na sikuwa na ujuzi kamili. Kwa hivyo changamoto kuu kwangu ilikuwa ni ustadi, lakini pia mradi ulipokuwa tayari, ufadhili ulikuwa tatizo pia. Kwa changamoto za kiufundi, suluhu yangu ilikuwa kujifunza na kukuza ujuzi wangu na kuwashauri wataalam ili mradi ukue. Ili kupata fedha, nilibahatika kupata ufadhili wa serikali ambao ulitupa uwezo wa kuhudumu hadi mwaka wa 2016 hadi 2017.
Lakini wajasiriamali kutoka Afrika wanajibidiisha ili kupata nafasi katika soko hili la kifahari. Na huku mjadala kuhusu simu zilizotengenezewa Afrika ukiendelea, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya simu ya Confabo kutoka Guinea anaweka bayana.
Ningetaka tu kusema kwamba tunahitaji kuanzia mahala fulani. Kwa hakika simu hizi haziundiwi hapa barani, lakini huwa zinaunganishwa China na zimebuniwa na vijana wa Kiafrika, na zile programu ama apps zake zinatengenezwa na vijana wa Kiafrika. Ni bidhaa bora na hali yake ni ya juu.
Gharama ya matumizi ya takriban mmoja kati ya Waafrika wawili ni chini ya dola 2 kwa siku, na licha ya kuwa bei huwa kigezo kikuu katika ununuzi wa simu, kwa wengine furaha ya kumiliki simu iliyotengenezwa na Waafrika kwa ajili ya Waafrika ina uzito zaidi.
Kile ambacho Made in Africa humaanisha kwangu ni kujionea fahari na pia ni kigezo cha historia na simulizi ya Afrika ambayo ni tofauti. Tunapozungumzia Afrika, hatufikirii kuhusu utajiri tunaoweza kuwa nao Afrika. Hatufikirii kuhusu ujuzi tunaoweza kuwa nao Afrika. Hatufikirii ubora tunaoweza kuwa nao Afrika. Kutumia bidhaa zilizotengenezwa Afrika, haswa zikiwa na ubora wa hali ya juu, hunipa faraja. Naamini katika umuhimu wa kudhibiti simulizi ya Afrika. Kwa hivyo panapokuwa na bidhaa au huduma za Waafrika, nadhani ni muhimu kuzipiga jeki na kuwekeza ili kubadilisha simulizi ambayo imekuwa mbaya na kuigeuza kuwa nzuri.
Idadi ya watumizi wa internet kupitia simu inatarajiwa kufikia milioni 483 mwaka 2025, hii ikiwa ni takriban theluthi ya idadi ya watu barani Afrika. Kutengeneza bidhaa yenye ubora wa hali ya juu iliyo na nembo ya Made in Africa zinaweza kuleta mafanikio makubwa kwa wajasiriamali kutoka Afrika.